Madam, kuna kitu kinaendelea kwenye social networks kuhusiana na Bernard Morrison na coach, head coach, kwamba kuna ugomvi kati yao, ndio maana kocha alimwacha kwenye kikosi ambacho kilisafiri kuelekea Sudan. Wewe kama bosi wa timu, hili limekaaje?
Ni uongo, ni uzushi, ni uongo. Unajua, mara nyingine waandishi wa habari lazima uchuje vitu na lazima utumie investigative journalism. Investigative journalism ni nini? Ufanye utafiti mpaka utoe story. Kama unataka kuuza peji na kupata followers, ndio unatengeneza story za uongo. Inanikumbusha upande wa pili walivyotengeneza zile stories, sijui Kagere anapigana na mtu sijui nini. Haisaidii, haijengi. Leo focus ingekuwa Simba imerudi, ina safari, ina game tatu, watakuwa wanajipangaje, but mwisho wa siku mtu mwingine amejaribu kutengeneza story which is unfair na ni uongo. Kwanza unajiharibia mwenyewe kama mwandishi, ya pili unamharibia yule mchezaji, atajisikiaje? Why? Why watu wananifanyia hivi? Why bado hawana nia njema na mimi? Bernard Morrison is a good player, he's a very disciplined player. Ni sababu za kiufundi ndo amebaki, sio zile rumors ndo zimezunguka kwenye mitandao.